Mgombea wa nafasi ya wenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Lissu amesema kwa miaka yote 20 aliyokaa mbembeni mwa mwenyekiti wa chama hicho, Freeman Mbowe, na kufanya naye kazi pamoja hawajawahi kugombana na kwamba vyovyote itakavyokuwa wataendelea kuwa pamoja kukijenga chama hicho. Juliana James Mhariri, John Mbalamwezi. Ujumbe huu unasema kuwa mstari wa Tundu Lissu, ambaye ni mgombea wa nafasi ya kuongoza chama cha Chadema, ametoa kauli kwamba yeye na Freeman Mbowe, ambaye pia ni mgombea wa nafasi hiyo, wamekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka mingi na hawajawahi kugombana. Lissu ameahidi kwamba hata baada ya uchaguzi wao wataendelea kufanya kazi pamoja ili kuimarisha chama chao. Ujumbe huu umeandaliwa na msari wa Juliana James, ambaye ni mhariri, na umehaririwa na John Mbalamwezi. Je, ungependa kuongezea kitu kingine au una swali lolote kuhusu ujumbe huu? Leo ni siku ya uchaguzi ndani ya Chadema. Sasa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema wamepewa taarifa na wamiliki wa jengo kuwa umeme unaokatika kila dakika kadhaa na kurudi sio shida katika jengo lao, bali TANESCO ndio wanakata umeme eneo hilo la Mlimani City. Tumepewa taarifa TANESCO ndio wanakata umeme na hakuna shida kwenye jengo hili. Tumemwambia mmiliki wa jengo asitumie tena njia ya umeme kutoka TANESCO, bali atumie jenereta. John Mnyika. Kwa kifupi, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema kuwa kuna tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara katika ofisi zao za chama ambazo ziko Mlimani City. Ameeleza kuwa tatizo hilo linatokana na TANESCO kukata umeme katika eneo hilo lote na sio tatizo la jengo lao lenyewe. Kwa sababu hiyo, chama kimemwelekeza mmiliki wa jengo hilo kutumia jenereta badala ya kuunganishwa na gridi ya umeme ya TANESCO.